Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Once again tunapatana hapa, lengo mahususi ni kuzungumza yale ambayo yanaendelea katika uga wa kimichezo. Jina langu mimi naitwa Almachus Boniface Kanyasi, na by the way ni kupongeze sana kwa kumaliza msimu wa mwaka 2024-25. Umekuwa ni msimu bora sana. Kila kombe ambalo lilikuwa linashirikisha timu zilizoko Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu huu katika nchi yetu, isipokuwa Kombe la Mapinduzi peke yake ndilo ambalo walipo Jangwani. Makombe yote yaliyosalia yamebebwa na wana Jangwani, Young Africans, ambao wamepita katika vipindi vitatu tofauti. Kipindi cha kwanza kilikuwa ni kipindi cha Miloud Hamdi, na watu wengi tulitarajia Young Africans atafanya vizuri wakiwa sole chini ya Miguel Gamondi. Tuliamini Young Africans watakuwa na ushindani, watakuwa na mpiga mtu bao nyingi, lakini chini ya Miguel Gamondi Young Africans ilionekana kuwa goigoi. Baadhi ya wachezaji ambao tuliamini watakuwa na msimu mzuri hawakuanza vizuri. Mathalani mtu kama Prince Mpumelelo Dube alienda mpaka mechi 8, mechi 10 pasi kufunga bao lolote. Baadhi ya watu wakaanza kumsema na wakaanza kuona kwamba Miguel Gamondi anazingua. Kichapo dhidi ya kikosi cha Azam FC Tabora pamoja na Al Hilal Omdurman kikakomesha maisha ya Miguel Gamondi ndani ya kikosi cha Young Africans. Aina ya kocha ambaye alikuwa anataka timu inayomiliki mpira, inayopiga pasi nyingi, kukunyanyasa kwa namna zote zile, lakini alikuwa anafurahia kucheza na Issa Eteni ambaye anampa uhuru wa kucheza anavyotaka. Mara baada ya kuondoka kwake, Young Africans wakampa kazi mtu anayefahamika kama Sead Ramovic, Mjerumani huyu ambaye ndani ya kikosi ya Young Africans akaleta direct football, na ile kauli ya gusa achia twende kwao ikazaliwa upya. Ikawa ni Yanga ambayo inafanya quick pass with quick movement kutoka kwenye eneo la ulinzi kwenda eneo la katikati mpaka eneo la ushambuliaji. Watapiga pasi kwa haraka, lakini wanabadilishana haraka sana. Lakini akatengeneza kitu ambacho kitaalamu tunakiita catenaccio football. Aina ya football ambayo timu inakuwa aggressive ikiupoteza mpira. Kuna timu za aina mbili. Kuna timu ambazo ikiupoteza mpira inakuwa aggressive zaidi eneo la katikati. Kuna timu ambayo inakuwa aggressive zaidi eneo la ulinzi, na kuna timu ambayo inakuwa aggressive zaidi eneo lote la uwanja wakiupoteza mpira. Hiyo ndio tunaita catenaccio au heavy mental football kwa Kiingereza cha kawaida, lakini kwa tafsiri ya soka waga tunaita high pressing. Hiyo akaintroduce ndani ya kikosi Young Africans, na Young Africans ikawa ni timu ambayo inafunga mabao mengi sana kupitia transition moment. Na tunapozungumzia transition moment tunazungumzia kwenye nyakati mbili. Timu ikiwa haina mpira inahama vipi kwenda kwenye hali ya kuwa na mpira, na timu ikiwa ina mpira inahama vipi kwenda kwenye hali ya kutokuwa na mpira. Yaani Yanga akiwa anaumiliki mpira wao ukipotea wanafanya nini? Hapo ndo inakuja ile high pressing, pia kutia pressure kwenye kila maeneo ili wapate mpira kwa haraka. Lakini pili, wakiwa hawana mpira wao wanafanya nini? Pia wanaweka high pressing wapate ule mpira and then kutokea hapo afanye moment ya kwenda kukushambulia. Ukiangalia mabao yote ambayo jana yamefungwa yametokana na hiyo issue ya high pressing ambayo aliintroduce ndani ya kikosi ya Young Africans si mwingine bali ni Sead Ramovic. Tulianza kuona kila mtu ndani ya kikosi ya Young Africans inabidi akabe. Hadi Clatous Chota Chama ilibidi akabe. Kila mmoja lazima utafute mpira. Na kwenye football kuna vitu viwili, kuna chasing na marking. Kuchase mpira ni kukimbiza tu mpira kila ulipo na wewe upo. Marking unaweza ukafanya marking kwenye maeneo ambayo mpira upo, ndio unasikia zone marking au man to man marking. Unaweza kumkaba Masai hata kama hana mpira. So hayo yote tuliyaona chini ya Sead Ramovic. And then akaja Miloud Hamdi ambaye version yake ilikuwa inachanganya. Binafsi nilishindwa kumuelewa mwanzoni na nilijua Young Africans wanapata ushindi kwa sababu ya quality walionayo. But Miloud Hamdi ni half Gamondi, ni half Sead Ramovic. Ukitaka Young Africans wapige mpira, wanacheza mpira. Mathalan jana wakati natangaza mechi ya Yanga dhidi ya Singida, nilihesabu pasi 11 Young Africans wanapiga pasipo Singida kugusa mpira, kuanzia eneo lao la ulinzi mpaka eneo la mwisho la kikosi cha Singida. Maana yake ile tunaita Gamondi system. Lakini Ramovic system ni ile wa aggressive wa Young Africans wakiupoteza mpira, wanatia pressure kwa kiasi kikubwa sana. And then wote hao watatu wameacha effect kubwa sana, isipokuwa kwa Sead Ramovic.
ambaye hajaacha kombe, lakini Gamondi aliacha makombe mawili, kombe la Toyota na kombe la Ngao ya Jamii. Miloud Hamdi kaacha Ligi Kuu Tanzania Bara, kaacha CRDB na kaacha Muungano. Ni msimu bora sana kwa kikosi cha Young Africans. Pamoja na haya mafanikio ambayo Young Africans wameyapata, Engineers pamoja na GSM wana kazi kubwa sana ya kuingia sokoni na kukiboresha kikosi chao. Mathalan, kuna baadhi ya wachezaji ambao mikataba yao iko ukingoni inaelekea kumalizika. Maanake Young Africans inabidi wafanye kazi kubwa sana ya kuwaongezea mikataba. Maxi Mpia, Aucho, Pacome Zouzoua, Diarra, Duke Abuya, Mudathiri Yaya, hawa ni wachezaji ambao mikataba yao inaenda kumalizika, na unazungumzia wachezaji ambao kimsingi wapo kwenye climax ya football. Manake ukiacha wewe kuongezea mikataba au mabwana watanunuliwa na timu nyingine. Lakini pili, Young Africans kuna baadhi ya maeneo inabidi wayarekebishe kwa maana ya kupata watu ambao wana nguvu zaidi na kusema kwamba ambao walidhania watacheza kwenye hilo eneo hawapo. Jonathan Ikangalombo amefeli, manake inabidi apewe ruhusa ya kuondoka, Young Africans wapate mtu mwingine ambaye amekuwa bora zaidi. Lakini pili, utaona jinsi ambavyo Aucho inawezekana msimu unaokuja asiwe kwenye ule ubora ambao tumeona nao katika msimu huu, kwa maana Young Africans wana kila sababu kuwa na backup nzuri. Pale Singida kuna mtoto anaitwa Damaro Camara, na huyu ni mchezaji Mtanzania ambaye alichukua uraia, maanake Young Africans wakimsajili wanamsajili kama mchezaji mzawa. Eneo la katikati kakichafua sana. Lakini pembeni kwa Chadrack Boka Mayday Mayday, unaona kabisa kuna namna ambavyo kama beki wa kulia hatoshei. Pale Singida kuna mtoto anaitwa Andy Kofi, alimweka chini ya ulinzi mkali Pacome jana. Unaona ni mchezaji ambaye anaweza akawafaa Young Africans. So kuna reformation kubwa sana ambazo Young Africans inabidi wazifanye. So mara baada ya Young Africans kushinda ubingwa siku ya jana, hii leo ni siku ya paredi kubwa sana. Young Africans watafanya jambo moja la kishujaa, na baadaye nitakuja nikufahamishe jinsi ambavyo paredi lao jinsi litakavyokuwa na jinsi ambavyo Young Africans watakavyofanya katika paredi lao kuhakikisha kwamba wanasherehekea ubingwa. Ni rasmi sasa tumemaliza msimu wa mwaka 2024-25, tunaelekea kwenye tetesi za usajili ambapo huko nitakupa dondoo zote, lakini kueleza nani anaenda wapi. Na inasemekana kwamba Young Africans kuna kila sababu, kuna namna ambavyo hawatoweza kuendelea na kocha wao Miloud Hamdi kwa sababu anatamani kupata kocha ambaye ana biography kuliko Miloud Hamdi. Tunasubiri kuona kile ambacho Young Africans watakachokiamua. Ni hayo tu kwa sasa ambayo nimebarikiwa kukusanyia. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa sababu utakuwa umefanya kazi moja kubwa sana Mtanzania. Asante and bye bye.